مرحبا بالنبي والأنبياء والصحابة، يوم قمنا عسى دعوة من الله مجابة.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea, alikuja bwana mmoja, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira anasema, kaja bwana mmoja akawa amekuja na mashtaka yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, inna li qarabatan, mimi nina watu na familia na ndugu zangu, asiluhum fayaqta'uni wa uhsinu ilayhim fayusiuna ilayya wa ahlumu anhum fayajhalun alayya. Mambo matatu asema, ninawaunga, najaribu kila mbinu za kujaribu kuungana nao, kuwaonyesha huruma yangu, kuunga kizazi changu, lakini wao hunikata. Maana yake nini? Kwamba wao wanapofanya mambo yao hawanihusishi mimi, kama wamenitupa katika familia. Na haya ni yapo ndugu zangu Waislamu, katika ulimwengu wetu wa sasa, utakuta mmoja katika ndugu, mmoja katika familia hayumo katika familia, haisabiwi, wamemkata, ima kwa umaskini wake, ima kwa lolote ile changamoto inamkuta yule bwana katika maisha yake. Huyu bwana akasema, ya Rabbi, ya Rasulullah, mimi nawaunga, wao hunikata. Uhsinu ilaihim, huwafanyia wema, yani nawafanyia mambo mazuri ninapokuwa na jambo langu la kheri, labda mialiko na harusi yangu na jambo langu zuri, nawaita na waunga na kuwaambia njoeni tufanye katika jambo. Ninapopata kizuri huwapa, lakini bilmuqabil yusiuna ilayya, wao hunifanyia uovu. Baada ya kuwa hunikata, lakini pia hunifanyia uovu, kwa maana inapotokea mambo mazuri hawanihusishi mimi, nikifanya lolote kwao huwa ni jambo baya. Lakini la mwisho, wa ahlumu anhum, na mimi huwafanyia upole na nikajishusha kwa wao, fayajahluna alayya, wao hunifanyia ujinga au hunifanyia mambo ambayo kwamba ni ya kunitoa mimi katika dira na kunitoa katika mstari wangu wa tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii inaonyesha huyu bwana kaja kama kushtaki, anajieleza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Mtume alivyomwambia, akamwambia, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni kama ulivyosema, basi ni kama wewe unawalisha ramad. Almalla wanasema wanazuoni ni kama jivu lilokuwa la moto, basi wewe unawalisha wale watu, maanake wao ni kama wameamua, baada ya kwamba wewe matendo yote unawafanyia haya na wao hukufanyia uovu bilmuqabil, ni kama wewe unawalisha jivu lilokuwa la moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alaihim ma dumta ala dhalik, na hutoacha kuendelea hivyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya kuwa mshindi katika kila jambo lako. Maanake vitimbi vyao havitokufika na lolote ambalo kwamba wanakufanyia la ubaya halitokufika. Wewe uko na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ta'yid min indihi Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Mtume hakumwambia maadamu wanakukata nawe wakate, maadamu hawakupi nawe usiwape. La, Mtume amemwambia thibiti katika hilo na endelea katika hilo. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.